Unajua, katika maisha yetu ya kila siku kuna wakati mtu unaweza ukawa na mawazo mengi sana, na yale mawazo yakawa yanakushawishi kwamba wewe huwezi kuyachukulia hatua yote kwa pamoja. Lakini vile vile kuna muda mwingine unaweza kuwa na mawazo lakini mengi tu, na yote yakawa yanakushawishi uweze kufanya kitu fulani, lakini ndani yako kulikuwa kuna kitu ambacho kinakusukuma kwamba hebu subiri usifanye chochote. Umeona? Sasa ndio maana katika siku ya leo nataka niweze kukufundisha kitu kimoja, kwamba pindi unapokuwa na mawazo mengi na yote unataka kuweza kuyachukulia hatua, nini haswa ambacho unataka kuweza kukizingatia kabla ya kuweza kuchukua hatua kufanyia kazi yale mawazo uliokuwa nayo. Maana topic ya leo inasema kwamba kabla ya kutaka kufanya vitu vingi wakati mmoja, tazama video hii. Inamaanisha kwamba mwisho wa somo hili la siku ya leo utakuwa na, tunaweza kusema ni na suluhisho la nini ambayo utaweza kufanya pindi unapokuwa na mawazo mengi na utaweza kuyafanyia kazi yote kwa wakati mmoja. Hebu naomba uweze kuwa na mimi sambamba ili uweze kujifunza kitu fulani katika somo la siku ya leo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utaweza kukizingatia pindi unapokuwa na mawazo mengi na unataka kuweza kuyafanyia kazi yote kwa wakati mmoja, ni hakikisha kwamba usichukue uamuzi wowote katika mambo hayo, kwamba usichukulie hatua au usifanye maamuzi yoyote kuhusu yale mawazo uliokuwa nayo. Yaani kwamba labda una mawazo mengi ya kufanya jambo fulani na yote kwa pamoja unashawishiwa uweze kuyafanya yote kwa wakati mmoja. Cha kwanza kabisa ambacho utaweza kukizingatia ni hakikisha kwamba usichukue hatua kwenye kufanyia kazi yale mawazo uliokuwa nayo kwa pamoja. Achana hilo swala kabisa. Kwa maana kama mawazo mengi unayo, naona kabisa bwana unashawishiwa uweze kufanyia kazi, tulia kwanza, usichukue hatua katika yale mawazo uliokuwa nayo. Zingatia sana katika hilo. Namba mbili, tafuta mshauri wa masuala ambayo unataka kuyafanya. Inawezekana kuwa na mawazo mengi ya kibiashara unataka kufanyia kazi. Inawezekana una mawazo mengi ya kijasiriamali unataka kufanyia kazi yote kwa pamoja. Kwa sababu cha kwanza nimekuambia kwamba usifanyie maamuzi yote yale mawazo uliokuwa nayo kuweza kuchukua hatua. Basi namba mbili, tafuta mshauri ambaye anahusiana na yale mawazo uliokuwa nayo unataka kuweza kuyafanyia kazi. Na kwa sababu hauwezi ukafanikiwa kufanya vitu vyote wakati mmoja. Huo ni uongo na huo unajidanganya sana. Na hata kama utambua kwamba utengeneze vyanzo vingi vya kipato, vyanzo vingi vya kipato hauwezi kuvitengeneza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kama ni mawazo ya kibiashara, hauwezi kusema kwamba uanze biashara nyingi kwa wakati mmoja ukafanikiwa. Hapana, ni uongo. Kwa usichukue hatua kwanza, tafuta mshauri, mshirikishe yale mawazo uliokuwa nayo kwanza. Alafu msikilize kwa kile ambacho atakuwa na ushauri kutokana na mawazo uliokuwa nayo. Msikilize kwa makini. Namba tatu, tafakari yale ambayo umeshauriwa na yapime kwa upande wako. Yule mshauri wako anaweza kushauri kutokana na jinsi alivyoweza kuelewa kile ulichoweza kumshirikisha. Lakini kile ambacho umekielewa kutoka kwa mshauri wako inabidi wewe mwenyewe uweze kukaa na kujitafakari kutokana na mawazo ambayo uliweza kumshirikisha. Kama ulikuwa na mawazo 10 yote unataka kuweza kuchukulia hatua, kama ulikuwa na mawazo 5 na watu wanataka kuweza kuchukulia hatua, umemshirikisha yule mshauri wako kwa jinsi alivyoweza kushauri, basi baada ya kuweza kushauri, tafuta muda wako mwenyewe mwenyewe binafsi. Tafakari katika yale mambo ambayo ameweza kukuambia. Tafakari katika yale mambo amefanya ameweza kukuambia. Lakini sio kwenda kwanza kutafuta tena ushauri mwingine, kutafuta uhakika zaidi. Watu huwa wanajiboronga sana hapo. Kosa kubwa la watu ambao huwa wanalifanya na mwisho wa siku wanashindwa kuweza kunufaika na ushauri ambao wanapokea ni kwamba mtu anashauriwa, akishashauriwa anaenda kutafuta tena mtu mwingine amshauri kwa vile vile. Anajikuta kwamba anachanganywa na shauri za watu mbalimbali. Yaani ule ushauri ambao unapokea unaanza kumchanganya kwa sababu unashirikisha kila mmoja na kila mmoja na mawazo tofauti. Tafuta mtu mmoja ambaye unamwamini au ni mshauri wako na uhakikishe kwamba ni yule mtu anayebobea katika ile sekta ambayo unatafuta ushauri. Kwa baada ya kuambia hatua tatu, kwambia fuata nini? Tafakari. Tafakari yale ambayo umeshauriwa na yapime kwa upande wako. Utayapimaje? Angalia ile mambo yenyewe ulikuwa unawazia baada ya kushauriwa. Angalia ile mawazo yako. Kwamba yale mawazo jinsi ulivyoshauriwa, hebu angalia maamuzi ambayo unataka kuchukua kwa upande wako kuweza kufanyia kazi yote. Uko sahihi? Kama uko sahihi, ina maana kuna kitu ambacho unakikosea vile vile. Kwa maana nafuata hatua ya nne, nasema kwamba angalia katika vile ambavyo ulikuwa unataka kufanya, utaanza na lipi kutokana na ushauri ambao umeweza kupokea. Kwa baada ya kuweza kutafakari kutokana na ushauri ambao uliweza kupokea, sasa angalia katika yale mawazo ambayo ulipewa, au yale mawazo uliokuwa nayo, I mean. Sasa tafakari kwamba ni kitu gani ambacho utaanza kusimama nacho. Sio kwamba uanze kufanya vyote, hapana. Angalia ni kipi cha kuanza nacho.
Kutokana na ushauri ambao umeweza kupewa. Kwa sababu ile tafakari ambalo umelipata ni tafakari la kuweza kupima uzito wa mawazo uliokuwa nayo. Na ina maana katika kupima uzito unaangalia wazo moja baada ya lingine, faida na hasara zake katika kuweza kulifanya. Unaangalia wazo hili nitakapoweza kulifanya litaniletea faida gani? Naweza nikapata hasara gani? Wazo la pili hili nitakapolifanya litaniletea faida gani? Litaniletea hasara gani vile vile? Wazo la tatu nitakalolifanya litaniletea faida gani na hasara gani vile vile? Baada ya kufanya tafakari ya namna ile na kwa kujiangalia mwenyewe ndani yako kitu ambacho unapenda kuweza kuanza nacho, hatua ya nne ni kwamba angalia kile ambacho unasimama nacho. Baada ya kuweza kupangilia ile mawazo yako, kujua kwamba hili ni la kwanza, hili ni la kwanza kutokana na faida na hasara zake, hili ni la pili, la tatu, la nne. Sasa inabidi uweze kuchagua wazo moja. Na wazo moja lazima uzingatie, kuna ile kanuni moja inaitwa ni SMART, kwamba lazima lile wazo liweze kuwa ni specific, lazima lile wazo liweze kuwa measurable, lazima lile wazo liweze kuwa attainable, lazima lile wazo liweze kuwa real, na lazima lile wazo liweze kuwa na time. Tunapozungumzia kuhusu wazo kuweza kuwa specific, ni kwamba wazo liweze kueleweka, lile ambalo umeweza kulichagua, lile wazo liweze kueleweka, uweze kulielewa kwa sababu gani unachagua lile wazo, kwa sababu gani linaenda kusolve nini, kwa watu gani. Je, kile kitu ambacho unaenda kusolviwa na ambacho utaweza kusolve, lile wazo liweze likasolve? Kwa sababu kama ni wazo la kibiashara, ina maana unapokuja kuliangalia lazima lile ni wazo ambalo linaenda kutatua tatizo fulani katika jamii, watu ambao umeweza kuwalenga. Sasa lazima liweze kuwa specific kwamba limelenga watu gani, linatatua tatizo gani. Hiyo ni kitu ambacho cha kuzingatia sana sana, lakini vile vile iweze ni kuwa kitu ambacho iweze kuwa ni wazo ambalo endapo utaanza kulifanyia kazi uweze kupima maendeleo yake, measurable. Kwamba sawa, hili wazo nimelichagua ni zuri kwa sababu naona kweli kuna jambo ambalo linaenda kutatua kwa watu fulani na sehemu fulani vile vile na kwa muda fulani. Sasa hapa nitapimaje ile progress ya utendaji kazi katika wazo ambalo unaweza kulichagua? Lazima liweze kuwa measurable. Wazo lote ambalo hauwezi ukapima maendeleo yake ni wazo ambalo sio bora, na ni ngumu sana kuweza kusonga mbele zaidi ukajua makosa gani ambayo unafanya, nini urekebishe ili uweze kusonga mbele. Kwa hiyo wazo lako lazima liweze kuwa measurable. Attainable ina maana wazo lazima liwe katika uwezekano kuweza kulikamilisha. Kwa mawazo ambalo umeweza kulichagua, je, unaweza ukalikamilisha kweli au liweze likakamilishwa? Kuwa real ni ina maana kitu kisio imaginary. Imagine, yani tunasema ni yale mawazo ya kusadikika, mawazo ambayo hayapo au hayawezi yakafanyiwa kazi, lakini unakuta kwamba wewe unafanyia kazi. Sasa kwa lazima wazo lako liweze kuwa real, liweze kuwa na uhalisia, kwamba hii kitu ambacho wazo ambalo nimeweza kulichagua ni wazo ambalo lenye uhalisia, kwamba naweza nikalifanyia kazi, naweza nikapata matokeo fulani. Lakini vile vile ni kwamba lazima iwe na muda. Wazo lote lile ambalo ni bora lazima liweze kuwa na muda wa kwanza na liweze kuwa na muda wa kuweza kulikamilisha. Hivyo ni vitu vya msingi sana sana katika kuchagua lile wazo ambalo unasema nitasimama nalo kuweza kufanyia kazi, kuliko kusema ufanye vitu vyote kwa wakati mmoja au kufanyia kazi mawazo yote kwa wakati mmoja. Kwa baada ya kufanya tafakari kutokana na ushauri ambao utakuwa umeupokea na kupima yale mawazo uliokuwa nayo kwa upande wako, sasa utaangalia katika lile wazo ambalo utasimama nalo, na utaangalia katika wazo ambalo utasimama nalo kutumia hii kanuni kwamba ni SMART. Umeona SMART ambayo tunasema kwamba, ambaye hapa tunasema kwamba SMART S, kuna M, kuna M, kuna A, alafu kuna R, na vile vile hapa kuna T. Nilikwambia kwamba tunaposema kwenye S ni kitu kuweza kuwa specific, kiweze kueleweka kwamba wazo linaenda kutatua nini, kwa watu gani, na utaenda kulifanyia kazi sehemu gani vile vile. Hapa la M nimekwambia lazima iweze kuwa measurable, kitu uweze kupima ile progress yake unavyolifanyia kazi. Wazo leo na uwezekano wa namna hiyo. Attainable kwamba ni lile wazo ambalo unaweza ukalikamilisha. Really ni kitu kikiwa ni kitu cha uhalisia, sio unachagua wazo ambalo haliwezi likafanyiwa kazi. Alafu time lazima lile wazo liweze kuwa na muda wa kuanza na muda wa kuweza kulikamilisha. Kwa hivi ni vitu vya msingi kuweza kuvizingatia katika wazo ambalo utachagua kuweza kufanyaje, kusimama nalo baada ya kuweza kufanya tafakari katika namba 3 ambayo nimeweza kuambia. Lakini vile vile tumesema kwamba kuna namba 5 kwamba zingatia katika swala moja kwanza kusimama na mengine weka kama akiba.
Kwamba katika lile wazo moja ambalo utakuwa umelichagua kuweza kulifanyia kazi, haya mawazo mengine usiyatupe. Au haya mawazo mengine useme kwamba hayana umuhimu wote, hapana. Yale mawazo yanaweza kaja kuwa na umuhimu mkubwa baada ya kuweza kusimamisha jambo lako ambalo utasimama nalo. Tuseme ulikuwa na mawazo matano, ukachagua wazo moja ambalo umeliona kwamba hili wazo ni bora na naweza nikalifanyia kazi vizuri zaidi kwa mwanzoni. Sasa lile wazo moja ambalo utakuwa umelichagua, yale mawazo manne usibweteke ukasema kwamba haya ni ngoja niyatupe, hapana. Yachukue yale mawazo yaweke kama akiba. Na ndo haya mawazo yatakusaidia kwamba uweze kutengeneza vyanzo vingine vya kipato. Kwa sababu wazo moja utakaposimama nalo na kuweza kuliestablish vizuri, ukalifanyia kazi vizuri, ukasema kwamba bwana, wazo hili nimelifanyia kazi na sasa hivi limesimama katika mfumo ambao ni imara, unaweza kujiendesha. Sasa unasema bwana, ngoja nifuate katika wazo la pili. Ukikamilisha wazo la pili ukahakikisha kwamba limesimama vizuri, unaweza kusimama kwenye wazo la tatu na kuendelea vile vile. Kwa hiyo zingatia katika kusimama katika wazo moja, ulifanyie kazi, simama nalo, fanyie kazi, lakini vile vile yale mawazo mengine weka akiba. Tunasema kwamba akiba haiozi, kwamba kile ambacho utasimama nacho kitakaposimama imara, kikawa na msingi imara, kikawa na uwezo wa kuweza kujiendesha, baada ya kuweza kuestablish mfumo mzuri wa kuweza kuendesha wazo lako. Sasa wewe unasema kwamba nafuata katika wazo la pili, ukimaliza wazo la pili unasema wazo la tatu, la nne, la tano na kuendelea. Kwa hizi ni hatua ambazo ni muhimu sana sana kwa wewe ambaye unaweza kujikuta kwamba una mawazo mengi alafu mwisho wa siku unataka kuweza kufanyia kazi yote kwa pamoja. Sio vizuri kuweza kufanyia kazi kwa wakati mmoja yale mawazo. Yatakuchanganya na utanufaika kwa chochote kile. Ndio maana Waswahili wanasema kwamba mtaka yote kwa pupa ukosa yote. Kwa sababu hauwezi kusema kwamba vyote kwa pamoja ufanye kwa wakati mmoja uweze kufanikiwa, hapana, utafeli. Yanaweza kuwa ni mawazo bora, lakini wewe uamuzi ambao utakao uchukua ukawa ni uamuzi ambao ukadidimiza ubora wale mawazo uliokuwa nao, kwa sababu kila wazo linahitaji msingi wake. Na tukumbuke kwamba msingi ndio muhimili wa nyumba. Na unapojenga msingi lazima uhakikishe kwamba ule msingi unaosimamia unajengwa vizuri, kusudi unapokuja kujenga nyumba yako iweze kuwa ni imara. Kwa hiyo hata katika mawazo ambayo unayo, ukisema ufanyie kazi yote kwa pamoja, ina maana utaharibu misingi ya kila mawazo, kila wazo ulilokuwa nalo. Na mwisho wa siku yale mawazo hawezi kunufaika na matunda uliokuwa nayo. Kwa hiyo lazima usimame na wazo moja kwanza. Hii haya mengine wewe kama akiba. Usimamie lile wazo lifanye kazi, lianze kukupa matunda fulani. Baada ya pale unasema kwamba sasa hapa ili wazo ambalo nilisimama nalo mara ya kwanza nimechagua limeanza kuonyesha ishara nzuri, au limeanza kunipa matunda kidogo ambayo yanaridhisha. Sasa hivi ngoja nifuate katika wazo lingine niweze kulitendea kazi. Hili wazo la kwanza utakuwa umeliacha katika mfumo ambao ni imara, katika msingi ambao ni imara, katika usimamizi ambao ni imara. Kwa hiyo unaenda katika wazo la pili vile vile, unafanya kama ulivyofanya katika wazo la kwanza vile vile. Kumbuka haya mawazo mengine ni akiba, nilivyokuambia kwamba akiba haiozi. Kwa hiyo haya mawazo mengine utafanyia kazi baada ya kuweza kusema kwamba wazo la kwanza umelisimamisha vizuri, lakini sio kukimbilia kufanya yote kwa pamoja kwa kudhani kwamba ukifanya moja moja utajichelewesha. Hapana, huwezi kujichelewesha. Mawazo yapo, lakini ni busara zaidi kuweza kuanza na wazo moja ambalo unaliamini, au wazo moja ambalo unaona kwamba hili nikianza nalo, licha kama nitapitia misukosuko, lakini nitafika sehemu fulani ambayo itanipa mimi vile vile nafasi ya kuweza kufanyia kazi mawazo mengine ambayo niliweka kama akiba. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo ni za msingi sana sana kwa ambao unanisikiliza katika siku ya leo. Unajikuta kwamba muda mwingine huo unakuwa na mawazo mengi utakayoweza kufanyia kazi kwa wakati mmoja. Kuna wengine ambao unaweza kukuta kwamba wanafeli katika mambo ya biashara au ujasiriamali. Na tatizo kubwa sio kwamba hawana mawazo mazuri, wana mawazo mazuri lakini wanataka kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, hawafuati hatua hizi. Kwa kama makosa ulikuwa unafanya, hebu jaribu kufuata hatua hizi. Ni simple sana, nimekuelekeza kwa urahisi sana. Jaribu kufuata hatua hizi, angalia unafanya makosa wapi. Inawezekana kuwa ulikuwa unachukua hatua kufanyia kazi mawazo yote, unajikuta mwisho wa siku kama ni fedha zinakuishia, kama ni capital ambayo ni kama ni capital, unakuta kwamba ile capital inaisha kwa sababu ulikuwa unachukua uamuzi kufanyia kazi mawazo yote, unakuta kwamba hata ule mtaji uliokuwa nao ulikuwa hujitoshelezi kwa mawazo yote uliokuwa nayo. Kumbe mtu ungeamua kuchukua ule mtaji na kuwekeza katika wazo moja lisimame, lizalishe vile vile, likupe nguvu ya kuendelea katika wazo lingine. Inawezekana pia ulikuwa utafuti mshauri, unadharau, Kwamba mimi sitaki mshauri, mimi najitosheleza kwa mawazo niliokuwa nayo. Na ndio kitu ambacho unajikuta kwamba kilikuwa kinakufelisha kwenye kusonga mbele katika mawazo uliokuwa nayo. Inawezekana vile vile kuwa hauna tafakari binafsi kutokana na mawazo ambayo unayapata, kuweza kupima mawazo uliokuwa nayo baada ya kuweza kushauriwa. Kwamba kwa sababu kwenye tafakari unasema kwamba unachukua mawazo yako, changanya na mawazo ambayo unaweza kupewa na mshauri wako. Utafakari, uangalie hii hatua nilikuwa naichukua ilikuwa sahihi, nilikuwa napaswa kufanya nini. Namba 4, inawezekana vile vile ulikuwa hujui lipi la kusimama na wazo gani la unataka kusimama nalo, kwa kuweza kuangalia faida na hasara ya kila wazo. Lakini namba 5, inawezekana ulikuwa uzingatii swala moja na mengine kuweza kuweka kama akiba, backup plan nyingine.
Kwa hiyo zingatia vitu hivi, angalia unafanya wapi makosa. Lakini vile vile kama unaona unajikuta unanisikiza katika siku ya leo na una mawazo mengi na unataka kuweza kufanyia kazi yote kwa wakati mmoja, sikiliza kwa makini somo hili na litafakari. Litakusaidia sana na mwisho wa siku unaweza kunufaika na mawazo ambayo, na usiue quality ya mawazo uliokuwa nayo kwa kutaka kuweza kufanyia kazi yote kwa pamoja. Sikiliza somo hili kwa makini, chukua hatua katika maisha yako. Mimi naomba niishie hapa kwa siku ya leo na nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki sana. Chao.